Ya watoto 300 wenye umri wa chini ya miaka 5 hupoteza maisha nchini kila siku kutokana na magonjwa yanayosababishwa na ukosefu wa lishe, ambapo asilimia 42 ya watoto wenye umri huo wamedumaa kutokana na tatizo hilo. Akizungumza na wazazi katika hospitali ya rufaa mkoa wa Mwanza Sekou Toure, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mary Tesha amewahimiza akina mama kuwanyonyesha watoto wao ili kuwakinga na vimelea vinavyosababisha magonjwa mbalimbali. Na taarifa kamili.
Maziwa ya mama ni muhimu kwa afya ya mwili na maendeleo ya akili ya mtoto kutokana na kuwa na viinilishe. Viinilishe hivyo vinamsaidia mtoto kukabiliana na maambukizi ya vimelea vinavyosababisha magonjwa mbalimbali ikiwemo pumu, ngozi na saratani.
Utafiti umebaini kuwa watoto wa 300 walio chini ya miaka 5 hufa kila siku kutokana na magonjwa yanayosababishwa na ukosefu wa lishe, na asilimia 42 chini ya umri huo hudumaa kutokana na tatizo hilo.
Licha ya umuhimu huo, kuna watoto wengi ambao hawapati nafasi ya kunyonya maziwa ya mama kutokana na sababu mbalimbali. Watoto hao wameigusa kampuni ya Twin City Limited ambayo imekabidhi katoni 4 za maziwa ya watoto wachanga katika hospitali ya mkoa wa Mwanza ya Sekou Toure.
Kuna wale watoto ambao wana midomo sungura au wamepoteza wazazi wao au wanahitaji misaada kama hii. Sisi kama Twin City Limited ndio tunaingia hapo sasa na tunatoa msaada huo. Tunatoa msaada wa maboksi au cartons 4 pamoja na sabuni kwa ajili ya wazazi kwa hapa hospitalini.
Akikabidhi maziwa hayo kwa akina mama wenye watoto wachanga, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mary Tesha anatoa rai kwa jamii.
Kina mama wenzangu, kuona tunaletewa maziwa kama haya sio kigezo kwamba tuone kunyonyesha tena hakuna umuhimu. Maziwa ya mama ni muhimu sana kwa mtoto, hasa kuanzia umri wa siku 0 mpaka miezi 6. Ni muhimu mno, kwa sababu maziwa ya mama yana virutubisho vyote muhimu ambavyo anapaswa kuvipata mtoto ili akue vizuri.
Uongozi wa hospitali ya Sekou Toure pamoja na baadhi ya wazazi wameshukuru kampuni ya Twin City Limited inayozalisha maziwa ya Alpha Plus kwa msaada huo.
Napenda kushukuru wadau wetu kwa msaada wa maziwa yanayoitwa Alpha waliotupa kwenye idara yetu ya watoto kwa ajili ya watoto waliozaliwa lakini hawana uwezo wa kunyonya kwa mama kwa sababu mbalimbali.
Vile vile tunaomba tuishukuru hospitali ya Sekou Toure kwa huduma yao nzuri. Sekou Toure ile ya zamani sio ya leo. Huduma tulizoziona leo hapa, kwa kweli sisi kama wazazi tunaomba tuwashukuru sana uongozi na wauguzi wa Sekou Toure.
Reginald Ndisika, TBC.